Basi watu wa Kayole hamjambo? Kayole moriega. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivi nione, mnisalimie, mnisalimie, mnisalimie. Basi wale mko mbali mnaweza karibia, mnaweza karibia wale mko mbali, kujeni, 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 kujeni. Basi leo tumekuja hapa kanisani na nataka kushukuru nyinyi watu wa Kayole kwa kutukaribisha. Na mimi najua hapa kanisani sisi tumewaombea. Sawa sawa. Mimi nataka niseme tu mambo matatu. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwanza mimi nilikuja hapa tukakubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tutajenga mabarabara za Nairobi lazima tukumbuke barabara za Eastlands. Na nimesema hapa kanisani ya kwamba tumejenga kilomita 100 hapa Eastlands mpya ya barabara ya lami. Jambo la pili, tunajua vile vile mko na matatizo ya maji. Si ni kweli? Na mimi niliwaambia siku ile nilikuwa hapa. Ngoja ngoja kidogo boss. Niliwaambia siku ile nilikuwa hapa ya kwamba tunawatengenezea mfereji ya maji kutoka kule Kasarani mpaka airport, na tutaongeza mambo ya maji ambayo itakuja hapa Eastlands ndio tupunguze shida ya maji hapa Eastlands. Jambo ya tatu, tulikubaliana vile vile ya kwamba hapa Eastlands iko shida kubwa ya mambo ya sewage system, na lazima tuhakikishe ya kwamba hiyo sewage system tunaishughulikia. Tuko na budget ya mambo ya sewage system na tutahakikisha kwamba sehemu hiyo tutashughulika kama serikali tukiungana. Ngoja kidogo kijana, ngojeni, ngojeni, ngojeni. Ngojea kidogo, ngojea kidogo. Ngojea kidogo boss. Sawa sawa. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Mimi nataka niwaambie hivi. Tukiwa watu wa Nairobi. Sawa sawa. Tumesema ya kwamba safari hii lazima tutembee pamoja. Toe hamwe. Toe hamwe. Tutembee pamoja. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi. Hapa Nairobi tuko na shida kubwa, hasa hapa Eastlands, kwa mambo ya takataka ambayo inasumbua nyinyi hapa Nairobi. Na tulisema county government ya Nairobi lazima tutafute mbinu ya kuondoa takataka hapa Nairobi na kuhakikisha kwamba hiyo takataka inakuwa biashara ya vijana wa hapa Nairobi. Tunakubaliana? Tuko pamoja? Na tumesema hivi, mimi nataka mnisikize vizuri. Tumesema safari hii tunaunda serikali ya mahasla. Tuko pamoja? Tunaunda serikali ya mahasla. Tuko pamoja? Sikizeni watu wangu. Sisi tumesema hatutaki ukabila. Wale wanataka kutuuzia ukabila, tunawaambia mahasla hawana biashara na ukabila. Wetu watasoma vipi? Tutapata matibabu kwa njia gani? Maisha yetu itaendelea mbele namna gani? Hiyo ndio sisi tunataka. Tunaelewana? Na nimesema hivi, hatutaki mambo ya ukabila, tunataka tuongee mambo ya hustle ya kila mtu. Hatutaki tuambiwe mambo ya mamlaka, tunataka kujua kila kijana atakuwa empowered namna gani ndio kwa biashara yake iweze kwenda mbele.
Hatutaki kuambiwa mambo ya vyeo. Tunataka kujua wakati viongozi wanagawana vyeo, hawa wananchi wanataka kazi. Kila kijana anataka kazi ndio aweze kujisimamia, maisha yake iweze kwenda mbele. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Na ndio tunasema hivi, watu wa Eastlands, sisi wote ni mahasla na lazima tuunde serikali ambayo iko na akili ya kuelewa hasla anataka kitu gani. Mko tayari tushirikiane? Ati wanasema mimi nikipatia mtu mkokoteni, nipatie wheelbarrow, nipatie bodaboda, ninunulie mambo ya saloon, nimjengee mahali anaweza kupiga viatu rangi, ati wanasema hiyo ni biashara takataka. Mimi nawaambia wale wakome na wakome. Jana mulisikia mtu ya kitendawili akisema ya kwamba ati mahasla na wheelbarrow ni takataka. Mimi nataka nimwambie huyo jamaa ajipange vizuri, ajue wheelbarrow, ajue bodaboda, ajue mkokoteni ni biashara ya mtu mwingine, sio takataka. Na kwa sababu yeye ni mtu mkubwa na hajui shida, hajaelewa kulala njaa, mtoto yake ako na kazi, tumwambie hawa mahasla sio takataka, ni Wakenya, wanalipa ushuru na pia na wao wako na maono ya siku zijazo. Tuko pamoja? Na muwaeleze huyu deputy president ambaye yuko hapa, siku moja alikuwa anauza kuku, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, kwa sababu kuna Mungu mbinguni, huyu jamaa alikuwa anauza kuku barabarani, leo ni naibu wa rais wa Kenya. Na tuwaambie, huyu ambaye anasukuma mkokoteni hapa leo, huyu ambaye anasukuma wheelbarrow hapo leo, kwa sababu kuna Mungu mbinguni, siku moja matatu atanunua, siku moja atanunua basi, siku moja atakuwa na hoteli, siku moja kioski yake itakuwa supermarket. Na tunasema ya kwamba inawezekana. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na hiyo ndio mahali tumesimama. Watu wasituletee mambo ya makabila. Sisi hatukuli, hatuhitaji na hatuna biashara na mambo ya makabila. Hawa watu wote wanataka watoto wao wasome. Kila mtu anataka biashara yake iendelee. Ni kweli ama si kweli? Eh? Sawa sawa. Huyu muungwana anatakaje huyu boss? Eh? Akuje. Haya. Akuje, akuje, akuje. Akuje. Akuje huyo mtu. Wewe, leta huyo kijana akuje. Wacha akuje hapa. Akuje, akuje. Akuje hapa. Wewe, akuje wewe, wacha kumfuruta, unamfuruta unampeleka wapi?
Enyewe hii ni getu. Watu wanalimana pale.
Wewe.
Watu wanalimana.
Bas, haya wacha akuje hapa. Akuje. Haya.
Wewe acha kutingisha gari wewe.
Si nyinyi mnajua ya kwamba tutakuwa na uchaguzi wa gavana Nairobi? Mko tayari ama mko tayari? Mko tayari kuchagua gavana Nairobi? Mimi nataka niwaulize, mnataka gavana ambaye amechaguliwa kotini ama mnataka kuchagua wenyewe? Mnataka kuchagua wenyewe? Kuna watu ati wanataka kupanga njama ati waweke gavana wakitumia kotini. Sisi tunataka kuambia wale wanazunguka makotini wakitaka kuchagua gavana kule kotini, watu wa Nairobi wako na uwezo wa kuchagua gavana mwingine.
Watu wanapenda hizi sana.
Mko tayari ama mko tayari? Mko tayari ama mko tayari? Mtachagua gavana wa Hustler? Hebu nione wanasema tutachagua gavana wa Hustler dunia hiyo. Sawa sawa. Mimi nataka nipatie Bishop Wanjiru ambaye ndio candidate wa Hustler hapa Nairobi kama gavana wa Nairobi.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane kwa hewa. Amen. Nataka kusema hivi, bosi yangu ameshanena, ameongea mengi. Shida za Nairobi tunazielewa. Sasa lazima tujifunze. Chama ni UDA, sema UDA. Sema UDA. Hiyo ndio chama ya mahasla. Chama ni UDA. Gavana mtarajiwa ni Margaret Wanjiru. Tauya Margaret Wanjiru. Sema Margaret Wanjiru. Wangapi wanasema ndio mama? Kama tuko pamoja nione kwa ishara ya mkono. Mimi nitajilete, nitakuja hapa. Leo tulikuwa tumeleta Deputy President akuje tuweze kubariki kanisa na kufungua kanisa. Nitajileta mwenyewe. Asanteni sana vile mmetupokea vizuri. Embakasi Central ni hustler. Asante sana.
Haya, niko hapa na mjumbe wenu Meja Ndong. Wapi Meja? Wapi Meja?
Hustler! Hustler! Watu wa Kayole muko salama? Mnasema Ruto tosha, mnasema Hustler tosha. Mimi nataka tarehe 18 mwezi wa pili, nyinyi wote tuungane pamoja, tuhakikishe tumeweka gavana wa Hustler. Si ni kweli? Si ni kweli? Ni kweli wananchi? Mungu awabariki na nawapenda sana. Asanteni.
Haya, hapa tuko na Moses Kuria, mpigeni makofi. Na hapa tuko na Kimani Ichung'wah.
Kayole, Kayole ya Mahasla, Mahasla, vijana Nairobi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nimeongea na huyu kijana chairman na hawa vijana, ananiambia wao hawana kazi na wanasema kazi yao ni ya mahasol, uwajenge kihasol. Kayole, nyinyi ni watu wa wheelbarrow ama watu wa BBI? Hebu nione watu wa wheelbarrow Kayole na watu wa BBI, hebu niwaone. Mnataka wheelbarrow ama mnataka BBI? Nyinyi ni watu wa wheelbarrow. Ndiyo maana tunawaambia wale ambao wanakasirika, tukisema mahasla wanataka wheelbarrow, wanataka ajira, wanataka kazi, hawataki mambo ya viongozi na vyeo. Waache kutukasirikia na kutuletea mambo ya ukabila. Wewe haya, tukisema kazi ni kazi, mnasema wheelbarrow. Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Nairobi kazi ni kazi.
Haya, niko hapa na Mheshimiwa Ndindi Nyoro.
Kayole! Kayole ya! Kayole! Kayole ya! Yacia Kayole mũrĩ o kuo? Nĩ mwendete kanda ĩno? Sasa juzi tumesikia wengine juzi Kayole! Kayole ya! Jana tumesikia wengine wakisema kwa sababu huyu na yule wamekuwa rais, Ya kwamba mtoto wa hasla ambaye ametoka hiyo kabila hatawahi kuwa rais. Tunataka tuwaambie Kenya tumekataa ukabila na tunaenda mbele kama mahasla ambao tumekuwa mahoka, ambao tuko na biashara ndogo ndogo, tujenge uchumi wetu pamoja. Ndauga kazi ni kazi, tukauga hasla. Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, wacha Kuria aseme moja. Moses Kuria ako hapo.
Haya, Kayole, Kayole, Hasra, Hasra, Kayole mko, Kayole mko. Sasa tumesema watu waache kutuchukua wana. Ana majina utukua ke, majina utukua ke. Jana tuliambiwa ati Wakikuyu wamemaliza kutawala. Ni Wakikuyu wametawala ama ni watu binafsi? Ni Wakikuyu wametawala ama ni watu binafsi? Ni Wakalenjin wametawala ama ni watu binafsi? Na sasa tunasema ya kwamba vile Raila Odinga jana alisema ati nyinyi ni takataka, sasa mimi ndio baba. Semeni ndio baba. Raila aende nyumbani, Musalia aende nyumbani, Uhuru aende nyumbani, Kalonzo aende nyumbani. Na nimwambie Rais Uhuru Kenyatta, tumekuheshimu 2013 tukakuchagua, 2017 tukakuchagua, lakini usisahau hii kiti sio yako, upeane. Upeane nyumba yako, shamba yako, bibi yako. Hii kiti ni ya Wakenya, hakuna kitu ya kupeana. Asante sana.
Tuko hapa na Modhongo. Tuko na hapa na Modhongo wa kutoka Ruiru.
Hasla! Hasla! Mimi naitwa Isaac Mwaura Modhongo wa Ruiru, na mimi nataka kutangaza rasmi tena na tena, nimejiunga na Hustler Nation kwa sababu this is the future. Sisi tunasimama na Mheshimiwa William Ruto na hatutatishwa, hatubanduki, hatutishiki. Ama namna gani? Wakati umefika wa mtoto wa maskini aende State House pamoja na maskini wote mahasla hapa tuweze kushikana. Ama namna gani? Every hustle matters. Watu wa kokoteni, watu wa tuktuk, watu wa wheelbarrow, watu wa bodaboda, pia wao ni watu wa maana. Ama namna gani? Nikisema wheelbarrow unasema kazi ni kazi. Wheelbarrow! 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 Ruto! Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na Bwana Gachagua, mbunge wa kutoka Mathira.
Watu ya Kayole hamjambo? Hamjambo tena. Nimwendete hasala. Nimwendete. Mtachagua yeye. Muko tayari? Sisi tungetaka kusema tupatiwe nafasi tuchague kiongozi ambaye tunataka. Na tungetaka kusema ya kwamba hii ni wakati ya kuchagua mtu ya kawaida, tumchague William Ruto. Asanteni sana.
Hapa niko na mama miradi anaitwa Millicent Omanga.
Asla eh! Asla! Asla eh! Asla! Nairobi 90% ni mahasla, sivyo? Alafu kuna mtu anasema mtoto wa maskini hawezi kuwa rais Kenya hii. Ati mtoto wa maskini hawezi kuwa rais Kenya hii. Kayole mnasemaje? Tunasema mboka ni mboka, kazi ni kazi. 2022 ni hustler. Hebu nione kwa mkono, tunasema 2022 ni hustler. Asanteni.
Haya, niko na mbunge mwingine kutoka kule Kisii anaitwa Osoro.
Haya. Kayole haye! Kayole
Tuliambiwa ya kwamba Mkikuyu hawezi simama ama hawezi kuwa na interest ya kukuwa president kwa sababu Uhuru amekuwa president. Jana tuliambiwa Mkisii hawezi kuwa chief justice kwa sababu Maraga amekuwa chief justice. Jana tuliambiwa Mkamba hawezi kuwa deputy president kwa sababu Kalonzo amekuwa deputy president. Mnakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo? Kenya ni ya kila mtu. Kila mtu asimame ajitetee kwa wananchi. Wakati huu ni wakati wa mahasla, na hasla ni William Samoei Arap Ruto. Hebu nionyeshe mikono ya William Ruto nione. Asante sana.
Bas, watu wa Kayole, si mimi sasa, mimi nataka niwaulize kwa heshima, mimi nataka niwaulize kwa heshima ya kwamba tunakubaliana ya kwamba lazima tubadilishe Kenya, na hii Kenya lazima itutoshe sisi wote. Hatuwezi kuendelea na Kenya ya watu wachache. Kenya ni ya Wakenya wote, na mahasla ni watu wa maana. Mtu ya bodaboda ni mtu ya maana, mtu ya kioski ni mtu ya maana, mtu ya kuendesha bodaboda mkokoteni ni mtu ya maana. Biashara ni biashara, na safari hii lazima tuweke pesa ya serikali ili kuinua biashara kidogo ya wananchi, na hiyo ndio msimamo wetu, na tunasema ya kwamba tutatembea pamoja safari hiyo. Tunaelewana jameni? Mnasema tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja.